Ndugu wanataaluma ya ustawi wa jamii na washiriki wote humu, nichukue fursa hii kuwapongeza maafisa ustawi wa jamii katika ngazi zote za utoaji wa huduma kwa umahiri mkubwa wanaouonyesha na kwa jitihada mnazochukua kushughulikia changamoto na matatizo mbalimbali ya masuala ya migogoro ya ndoa na familia, huduma kwa wazee na watu wenye ulemavu, ukiukwaji wa haki za watoto pamoja na ukatili wa kijinsia. Hakika mnafanya kazi kubwa. Data hapa nikianza kuzisema muda hautoshi kuzimaliza. Hongereni sana. Naomba niseme tunaendelea kusajili makao ya watoto yanayotoa huduma kwa watoto walio katika mazingira hatarishi. Hadi sasa kuna jumla ya makao 239 nchi nzima. Hapa ndo nilifika nikaangalia hii taarifa niliokuwa naiandaa, nikasema niwaombe mfumbe macho sekunde moja, mfikirie kwamba taifa hili linaongezeka kasi yake kwa 2.7% kila mwaka. Tunazalisha watoto wapya milioni 3. Wale waliozaliwa miaka mingine nyuma wanakuwa watu wakubwa, wanaingia miaka 18, miaka 20, wanakuwa watu wazima. Sisi tunahitajika kwa kiasi hiki. Kasi yetu ya kuongezeka kama wanataaluma na kujitandaza ikoje ukilinganisha na ongezeko la watu hawa wapya Mungu wanaotujali? Unaweza ukakuta kwamba kama tunataka taifa lenye utulivu kwa habari ya watoto wa mtaani, kwa habari ya watoto wanaokinzana na sheria, kwa habari ya watoto hawa ambao ni wachanga wanahitaji kulelewa kwa sababu mazingira ya kiuchumi yanafanya wazazi muda mwingi wasio nyumbani. Ustawi wa jamii ni kitovu cha maendeleo ya taifa. Lazima tuifikirie na kuiangalia kwa jicho la upya. Uongo kweli? Tutashirikiana na nyinyi. Nyinyi ni watu muhimu sana, lazima changamoto zenu tuzipe kipaumbele.